Baada ya burudani tumerejea hapa ikiwa ni Christmas special ya leo ya tarehe 25 mwezi wa 12, Wachaga wakiwa wako Moshi, Wahaya wakiwa Bukoba, Watanzania sisi tuko hapa. Mimi na ndugu yangu hatujaenda kuhesabiwa, tuko kazini. Tuko kazini. Samsa Sali, kwema?
Wanasema ukiona wiki hii haujasafiri na ofisini kwenda huko likizo, ujue ufanye kazi.
Ndio.
Unafanya mishemishe.
Unafanya mishemishe. Unafanya mishemishe. Imagine sisi tuko toka saa 12 hapa tunamhudumia mtu tu na anabarikiwa kupitia sisi. Tunaamini inakuwa ni jambo jema kwake.
Naamini kwa sababu Christmas pia inakuwa muda wa familia, kwa pia hata watu wanaotazama wanakuwa wanaongezeka kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Hivi kuna Christmas unakuwa sio muda, sio siku ya familia eh? Kwa wengine.
Kwa wengine. Sio muda wa familia. Na hata mnaweza kuwa wengi pia muda mnagawana.
Dr. Olivia, karibu.
Barikiwe.
Sina kumbukumbu katika kichwa changu kama kuna siku nimefanya kipindi na Dr. Olivia kwa tumefanya.
Wewe acha zako wewe.
Sina kumbukumbu.
Hamna. Ipo. Hivi ipo. Alikuwa hayupo eh. I remember alikuwa hayupo. Alikuwa mwaka jana, naona sema mwaka jana. Alikuwa haupo. Alikuwa haupo.
Sikuwepo.
Ukuwepo. Ilikuwa uwepo lakini ukuwepo.
Sikuwepo. Na kama sina kumbukumbu ya mimi kufanya kipindi live hivi.
Ulikuwa umekaa na Dr.
Nimekaa na dokta.
Hongera kwa shahada ulioipata. Ilikuwa tarehe ngapi hivi?
Kwanza hongera kwa kusoma.
Miaka 5.
Kwanza kusomea hicho kitendo ni moyo, lakini kuhitimu ni pili.
Hivi
Kuna wanaosomea lakini hawahitimu.
Kuna wanao?
Kuna wanaosoma lakini hawahitimu.
Nilikutana na Dr. Huruma Nkone akaniambia hii PhD inanitesa. Yaani siku nikimaliza mimi Jimmy hii. Nikamwambia ni Jimmy nasoma mavitabu na mavitabu. Sasa hivi yuko kwenye research nadhani eh. Yuko research anasema nachoka, yaani inachosha. Kumbe ni kitu kizito kidogo eh.
Ndio maana napenda kutunukiwa tu.
Sasa nitakupiga sasa hivi. Wewe unapenda kufanya
Kweli wengi wanapenda kutunukiwa kwa sababu muziki kama ulipitia dokta hapa kwa attend classes.
Sorry.
Lakini pia maisha yako pengine pia yaendelee, yaani huduma iendelee, uwe na muda wa kujisomea, uwe na muda wa kuingia darasani, uwe na muda wa kuwasikiliza wakufunza na kufundisha, ufanye na mitihani. Maana kwa unasoma tu bila mtihani ingekuwa ni jambo zuri zaidi. Lakini unatiririka, lakini pia kuhitimu sasa ndio kipengele, kwa maana kwamba unaweza kusoma, kwa maana pale akasema mwendo nimeumaliza na imani nimeenda.
Ndio kipengele.
Kuna watu wana mwendo lakini kumaliza hapo katikati walikwama.
Inakuwa ni shughuli. Kwa nini manabii, japo amempa hongera, kwa nini manabii wengi hawataki kwenda kusoma?
Hongera sana. Sawa tu watumishi. Maana hiyo inavuka hadi huko.
Kaka, sio okay, sawa. Watumishi wengi hawataki kwenda kusoma. Unajua ngoja, unajua ukishasema mtumishi kwenye kichwa changu sasa mimi hapa kama Jimmy najengeka huu tayari ameenda kusoma theolojia. Lakini mimi marafiki zangu, okay niseme hivi, marafiki zangu wengi mitume na manabii hawataki kusomea shule ya theolojia, hawataki kwenda shule. Wanaamini kwenye maono yao, mafuno yao. Kwa nini? Ila wewe kwako kwa nini uliamua kwenda shule?
Kwanza nawashukuru kwa kunialika hapa na Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas na kwako pia.
Kila kazi ina maelekezo. Hata kazi ya Mungu inahitaji maelekezo. Kusoma ni kazi ngumu. Lakini kwa sababu kila kazi inahitaji maelekezo, watumishi wa Mungu wakishajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kutumiwa na Mungu, kuna kiburi fulani hivi kinajengeka ndani kufuatana na zile nguvu za Mungu. Lakini ukweli ni kwamba jamii haitaki tu demonstration, inataka pia kuelewa. Kwa hiyo mimi niliamua kwenda kusoma kwa sababu nilikuwa nataka kumjua Mungu zaidi na kufanya kwa ufanisi zaidi na kupata experience ya watu ambao wameshatangulia katika huduma, niweze kuelewa zaidi ili niweze kufanya kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo manabii na mitume wengi wanakwepa hiyo kwa sababu kwanza ni kazi ngumu, pili ni ignorance tu ya kuona kwamba yani unaweza, lakini tunahitaji maelekezo katika hii kazi kwa watu ambao walitangulia, kwa watu ambao wamefanya utafiti, maana changamoto ni kubwa kwa kanisa la sasa.
Kabisa. Katika research yako wewe ulifanya katika engo hipi?
Mimi nilifanya miaka 2 evangelism and mission, alafu nikaandikia prophetic leadership, uongozi wa kiroho wa kinabii. Niligundua kwamba watu wengi wameandika kuhusu leadership katika maeneo tofauti tofauti. Lakini leo tuna movement ya kinabii na kitume, na hiyo movement ni worldwide. Sio tu yani sio kitu kidogo, ni kitu kimeshachukua ulimwengu mzima. Kuna hiyo movement ya kitume na kinabii. Na manabii wamekuwa wakifuatwa na watu wengi sana. Na inashtua na kuleta mshtuko katika jamii. Kwa hiyo mimi nikaona niandikie kuhusu uongozi wa kiroho wa kinabii. Je, nabii anaweza kuwa kiongozi akaongoza kanisa? Kuna changamoto gani kwa viongozi ambao wako kwenye hiyo kada ya kinabii? Kanisa la leo litasaidikaje? Na maswali mengi ambayo watu wanayo kuhusu unabii. Je, unabii upo? Nini kifanyike kulisaidia kanisa la leo? Kwa hiyo nikaona ni bora niandikie, kwa sababu hakuna mtu amewahi kukaa chini akaandikia kuhusu uongozi wa kiroho wa kinabii. Lakini kuna manabii ambao wanaitwa kama manabii watawala, yani yuko kwa ajili ya kuongoza watu na watu wanamfuata. Kwa hiyo nikagundua wengi hawana maelekezo sahihi, kwa hiyo wanaleta tafrani katika kanisa la leo, kwa sababu wana staili yao ya kuishi, nabii ana staili yake ya kuishi. Kwa hiyo imeleta mkanganyiko katika ulimwengu kwamba labda unabii haupo au unabii ni uongo, lakini shida ni hapa kwenye leadership. Kwa hiyo nikaona bora nikiweke hichi kitu sawa, na nitakiandikia vitabu vya Kiingereza na vya lugha tofauti tofauti kuweza kuonyesha jamii kwamba unabii ni nini, unabii upo kwa kanisa la leo, nini kifanyike kuondoa huu mkanganyiko ambao upo, kuna vitu gani vya kuboresha. Hawa wanaozaliwa upcoming prophets wanatakiwa waishije, wasimame kwenye misingi ipi, kibibilia manabii walikuwepo, waliishije? Kwa hiyo nilikuwa natamani kuondoa hiyo tafrani through experience yangu na kwa namna nilivyotembea na Mungu, makosa niliyoyafanya, na nisaidie kizazi kijacho.
Wow, wow.
Umefanya kitu ambacho ni kikubwa sana. Yaani hiyo research kwanza nikiangalia na hicho tukiandika ni research lazima ijibu hoja iliyoko katika jamii. Moja ni uishi ambao hapa katikati hapa.
Sintofahamu.
Unajua pia watu wengi sana ukishasema mimi ni mtume na nabii katika jamii unaweka kwenye kundi la magumashi.
Kweli kabisa Sam, wala ukosei. Yaani ukosei.
Kwa sababu kuna mtindo mmoja ambao pengine watu walikosea au kuna mtembeo walienda nao ambao pengine umeleta mkanganyiko mkubwa katika shifting generation. Unajua kizazi cha prophet hapa ni kizazi ambacho kinatengeneza shift kwa jinsia yake moja, lakini mbili kwa title zao kwa sasa.
Sawa sawa.
Miaka 20 ijayo 30 kwa mtu atakuta manabii walishakuwepo. Kwa anaweza kadhani tangu kanisa lilianza mwaka 1961 Tanzania tulikuwaga nao. Lakini kuna watu hapa manguli waliobobea ambao sasa hapa ndo kuna mkanganyiko.
Sawa sawa.
Ni kizazi ambacho sisi, mtoto wangu anadhani maisha yalianza kwenye pasi ya umeme, kumbe tulianza kwenye pasi ya mkaa kupuliza na majivu. Kwa kuna kizazi ambacho lazima kiwepo kifanyiwe tafiti na kusaidia pia waliopo. Kuna makosa ambayo wameyafanya, na nashukuru kusema kuna makosa ambayo pia aliyafanya. Unajua makosa ya kitumishi mara chache sana kuongea na watu wengine kwamba bana, nadhani kati naanza nilikosea kwenye 1 2 3 4, kwa sababu tu ya maarifa.
2, 3, 4.
Maarifa ndo kazi yake kufanya namna hiyo hapo. Mimi nikuulize tu swali moja. Mwaka huu 2022 ulipokuwa umeanza, na ulipokuwa umeanza huduma, huku ulikuwa na shule, huku na familia, Mungu nadhani amekuwezesha sana kubalance. Maana kuna wakati nadhani inaweza kuwa ni changamoto. Kuna watumishi wanatamani kwenda shule, lakini akifikiria tu kanisa pale bwana, kanisa litapungua.
Litapungua.
Anawaza maelekezo yanamtaka, lakini uoga umemjaa pia. Ulipata wapi courage?
Mtu ambaye ana maono anatamani kufanya kwa ufanisi zaidi.
Ilikuwa ni changamoto. Ukitaka kupata kitu fulani lazima ukubali kupoteza kitu fulani.
Amen. Amen.
Kama unasema unampenda Mungu, lazima uchimbe zaidi kuhusu Mungu na lazima kuna gharama ulipe kuhusu Mungu, kuna vitu viache, watu, marafiki, dhambi na vitu vingine. So mimi niligundua kwamba kuna shida kwenye kanisa la leo kuhusu unabii. Na mimi Mungu ameniita na operate kwenye hiyo neema ya kinabii. Kwa hiyo siwezi kuacha tu hewani. Nikakubali kuacha hata hiyo kazi ya Mungu. Kuwa muda mchache kwenye kazi ya Mungu, muda mwingi niwe kwenye shule. Kwa hiyo nimeyumba pia kikanisa, kwa sababu watu wakija wanataka mafuta hayo wakukute wewe mtumishi mwenye vision uwahudumie. Kwa hiyo kila mwezi wiki moja sipo, niko shule. Kwa hiyo niliona lazima nipoteze ili nipate knowledge, niweze kuja kufanya kwa ufanisi.
ili upate, Amen.
Amen. Tukiwa tunamalizia hapa Olivia, leo ni Christmas. Kwako ibada hipo ama ibada leo umeifunga watu wakale Christmas tu? Kuna ibada leo hapa?
Sina ibada ya usiku, nina ibada tu ya asubuhi.
Ya leo.
Asubuhi ya leo.
Kuanzia saa ngapi?
Kuanzia saa 3:30 mpaka saa 6:30.
Aha, kwa ukitoka hapa wewe unaenda kwenye moja kwa moja kwenye ibada.
Ndiyo.
Mwisho ni saa 6:30.
Ndiyo.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo tunaruhusu watu waende wakasherehekee na familia. Maana ni siku Christmas inaileta familia pamoja. Christmas inaleta umoja. Ndio maana wengine wanasafiri, wanaenda, wanataka kukutanika pamoja mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo hata kanisa halipaswi kuweza kuweka watu kuanzia asubuhi mpaka usiku, wanatakiwa tuwaache, tuwaruhusu watu wakamshukuru Mungu pamoja na familia. Kwa sababu ni kipindi ambacho watoto wako nyumbani, watu wengine wamesafiri kwenda
Ni hivyo.
Ni furaha.
Sawa.
Kuna kisha mwaka mpya.
Ndio.
Manabii Mungu amewapa namna ya kuona mwaka tukiwa leo.
Ndio.
Kinabii unauona 2023 tukiwa mwaka namna gani?
Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Taifa letu limekuwa na mambo mengi, kanisa la leo pia limekuwa na mambo mengi. Mi naona utakuwa ni mwaka wenye utulivu. Ni mwaka wa amani, ni mwaka ambao Mungu hawezi kuendelea tena kulitesa na kulihuzunisha kanisa na mtu binafsi. Ni mwaka wa kufanya kazi kwa bidii.
Amen.
Ni mwaka wa kusahau mambo mabaya yaliyokukuta mwaka huu. Ni mwaka wa kusonga mbele.
Amen.
Ni mwaka wa kumtaka Mungu kiundani zaidi tofauti na ulivyomfahamu. Na ni mwaka wa kukataa kupoteza muda kwa vitu ambavyo haviongezi tija katika maisha ya kawaida. Hivyo.
Okay. Tunakushukuru sana na Nabii Olivia, Dr. Olivia, na we are so happy leo kupata nafasi ya kukaa, maana siku zote sisi tunakuona tu ukiwa unahudumia madhabahuni, lakini kupata nafasi ya kukaa hii Christmas special na sisi kwetu tunasikia kubarikiwa sana.
Asante.
Salamu nyingi ziende kwa mumeo, lakini pia kwa huduma ya Ripple Him ambayo iko pale Sinza. Hongera sana. Hivi una swala la kizushi, maprofet huwa prophetess huwa mnajuana hapa nyumbani Tanzania, mnajuana mko wangapi? Maana wanaume tunawajua.
Tunajuana kwa uchache.
Kwa uchache, lakini wapo ambao wanaoperate katika hiyo Prophetess.
Wapo. Wapo, na Mungu anaenda kuinua kizazi cha kinabii cha wanawake wengi.
Mna group la WhatsApp?
Ndio.
Wewe sasa Mungu usichokoze hapa, tuishie hapo. Tutarejea hapa punde tu, maana saa anapoelekea ni kubaya. Naomba usilijibu, lishie hapo hapo.
Sawa.
Baada ya kusema hayo, acha tupate breki na tutapata burudani moja mziki, alafu tutarejea hapa.